Kutazamishwa majibu na sio kuonyeshwa mchakato wa kufikia kwenye majibu ni sababu nyingine ambayo imefanya watu wengi wasije wakafanikiwa. Kuna mtu mmoja huwa anasema kwamba wape watumwa mikate na watakutumikia siku zao zote. Mara nyingi ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, jifundishe kuchukua kitu ambacho ni raw material ukaenda kukitengeneza, ukakifanya kuwa product na alafu unakiuza. Hapo ndio kuna kuanga na faida kubwa sana. Ndio maana utaona kwamba zile nchi ambazo ni developed, tuseme kama Marekani, nchi kama Italy, France, wapi, nchi kama hizo mara nyingi huwa wanakuja kwenye nchi ambazo zile ambazo hazijaendelea kama Afrika, wanakujia kama dhahabu, wanakujia raw material huku, na alafu wakienda na zile raw material wanazitengeneza zinakuwa product, baadaye wanakuja wanazirudisha huku Afrika zikiwa zimepanda bei kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanauza huku huku na unashangaa kwamba wanafanikiwa hata zaidi na zaidi. Kwa hivyo kutazamishwa majibu eti kwamba unaenda kanisani unaombewa tu unapona, lakini haupewi mchakato ama formula vile ambavyo umepona, ni sababu ingine ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa ni pale ambapo Mungu atakosa pale ambapo Mungu atakosa kukupa uwezo wa kuamuru vitu vikusikilize. Yesu kabla hajaanza kazi yake, kwenye kile kitabu cha Mathayo 3:17 maandiko yanasema ya kwamba sauti ikasikika mbinguni alipokuwa anabatizwa Yesu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Ndio maana utaona kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kukusanya watu wengi sana, kwa sababu anga ilikuwa imeamuriwa imsikilize, mchanga ulikuwa umeamuriwa umsikilize, watu walikuwa wameamuriwa umsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine sio swala ya kuwa uko na sauti nzuri ama uko na hekima, lakini ni vile ambavyo Mungu amekupa kusikilizwa na watu. Maandiko yanasema ya kwamba sauti ikatokea mbinguni ikaamuru anga, ikaamuru nchi kavu, ikaamuru katika bahari. Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa kukusanya samaki kwa urahisi, wanakusanywa mahali pamoja, kwa sababu wale samaki walikuwa tayari wameamuliwa wamsikilize. Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Sasa unaweza usipate pesa kwa sababu pesa haijaamuliwa ikusikilize. Unaweza ukaipata pesa ndiyo, lakini ile pesa ikawa haijaamuliwa ikidhi mahitaji yako ya afya, ikidhi mahitaji yako ya maendeleo, ama ikakupa kitu fulani kama gari. Ikawa uko nayo pesa, lakini kwa sababu haijaamuliwa, Mungu hajaiongelesha akaiambia kwamba wewe gari ukapate kumsikiliza huyu. Ukashangaa kwamba uko na pesa lakini unakaa hauna uwanja, haujajenga, hauna mke, vitu kama hizo. Lazima ukahakikisha kwamba Mungu amekupa uwezo wa kusikilizwa na vitu ambavyo unavihitaji kwa maisha yangu, kwa maisha yako. Kwenye kila eneo ambalo unahamia, kama ulikuwa unaishi mjini ukaenda kijijini, hakikisha kwamba mazingira ya kule yana uwezo wa kukusikiliza kama mwana wa Mungu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kuna mtu anaweza akapanda kwenye shamba jirani na mwingine, huyu akavuna, lakini mwenzake akakosa kupata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mmoja ardhi inamsikiliza, lakini huyu mwingine ardhi haiwezi kumsikiliza. Mwingine anaomba maombi yanapenya katika anga, kwa sababu anga ina uwezo wa kumsikiliza na maombi yake yakafika kwa Mungu. Lakini mwingine maombi yake kama Danieli yakazuiliwa, kwa sababu anga ya maeneo yale haijaamuliwa kumsikiliza Danieli, lakini inafaa imsikilize Nebukadneza, inafaa isikilize wafalme wa Umedi na Uajemi ambao wanatawala katika eneo lile.
Katika kila eneo ambalo unaamini, ukiona kwamba unaongelesha vitu lakini haviwezi vikakutia, haviwezi vikakusikiliza, iwe ni pesa, iwe ni mifugo, iwe ni mchanga, iwe ni chochote, lakini unaona kwamba hicho kitu hakiwezi kukarespondi kikakusikiliza, hapo ndio sasa unafaa kumwambia Mungu sasa akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine ya kutofanikiwa. Sababu nyingine ya kutofanikiwa ni pale ambapo utawekeza katika ufahamu. Utashindwa kuwekeza katika ufahamu, lakini ukawekeza sana katika hisia. Kwenye kile kitabu cha Hosea maandiko yasema kwamba kwa kuwa umekataa ufahamu na mimi nimekukataa kuwa mtumishi wangu. Unawekeza kwenye hisia sana. Kwa mfano, wewe ni mtu ambaye wa kuwatch football, hizo ni entertainment ambao zinalisha hisia. Unawekeza sana katika kuangalia picha za mapenzi, ambapo sasa hizo picha za mapenzi zinalisha hisia zako sana, lakini hauchukui wakati mkubwa sana wa kuwekeza kwenye ufahamu, ukajifundisha vitu vipya. Hiyo inaweza kuwa ni sababu nyingine kwa nini bado utakuwa haujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sababu nyingine kwa nini haujafanikiwa ni kwa sababu ya kuwa na kipawa bila kuwa na uwepo. Kuwa na kipawa ambacho kile kipawa haujachanganya na uwepo wa Mungu. Nilifundisha I think kwenye kitabu cha Mithali kama sikosei 17 mstari wa 8 ambao maandiko yasema kwamba kipawa ni kitu cha dhamana na kila kingeukapo hufanikiwa. Sasa hiki kipawa ili kingeuke kiwe pesa, kingeuke kiwe afya nzuri, kigeuke kiwe mafanikio, kiwe ndoa, kiwe umiliki wa sehemu fulani katika utawala. Hicho kipawa ndio kingeuke sasa, kinahitaji uwezesho fulani, ambapo ule uwezesho unapatikana katika uwepo wa Mungu kwa yule mtu ambaye ameokoka, na kama hujaokoka upande wa shetani, kama unaamini mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa na kipawa bila kuwa na uwepo wa Mungu ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 22 mpaka 23, hapa Yesu anaongelesha watu, anawaambia ondokeni kwangu kwa maana sikuwajua. Anasema kwamba kuna watu watakuja wakisema, Yesu, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya hiki kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia ondokeni kwangu kwa maana mimi sikuwajua. Kumbe unaweza ukafanya kazi ya Mungu ukawa uko na kipawa cha kutoa pepo, ukawa uko na kipawa cha kufanya kazi yoyote, lakini kwa sababu hukuwa katika uwepo wa Bwana ukashangaa kwamba hautafanikiwa kuingia mbinguni, hautafanikiwa kutembea na Mungu kwa sababu ulikuwa na kipawa ama uko na kipawa, lakini kile kipawa haujahusisha uwepo wa Mungu. Sijui kama naeleweka. Kikawaida Mungu hanyang'anyi mtu kipawa. Kipawa ni chako, hata kama umefanya dhambi utakuwa uko na kipawa. Hata ukiamua kutumia kwa shetani, Mungu hakunyang'anyi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 11:29, maandiko yasema ya kwamba for the gift and the calling of God are irrevocable. Yani kipawa cha Mungu ni kwamba kile kipawa Mungu hawezi akakichukua tena hata kama umefanya nini. Sijui kama unaelewa. Kwa hivyo kipawa ni vizuri ukahusisha uwepo wa Bwana ndio kikufanikishe, kibadilike kiwe mafanikio. Sababu nyingine kwa nini bado haujafanikiwa ni kukosa kukomaa ama kukua ili umiliki vitu ambavyo vitakuwa vinahitaji mtu wa version ya namna ya kukua ama mtu ambaye amefanikiwa ama amekua. Kila chochote ambacho unakihitaji kinahitaji hata wewe mwenyewe ukue ndio ukipate. Ndio maana utaona kwamba mtoto akiwa mdogo kuna kitu atajaribu kuchukua hivi, lakini akikuwa mkubwa anakichukua kwa urahisi. Kuna vitu ambavyo vitakuzunguka viwe vingi mpaka uvichoke, lakini vinahitaji wewe kwanza ukomae. Havihitaji mtu wa version ya kwako, lakini vinahitaji mtu ambaye amekomaa. Kufeki maisha ni jambo ambalo aliko sawa. Unafaa uishi yale maisha yako, maana kule kufeki maisha inamaanisha kwamba wewe kama wewe mtu wa ndani hujafika, lakini mwili wako umeufikisha cha lazima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 4 na mstari wa kwanza, maandiko yasema kwamba mwana ana tofauti na mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Kwa hivyo kuna vitu vinahitaji ukomae, ukue ndio uvipate.